Katika video hii tunajifunza aina ya makosa mbalimbali katika Excel ambayo tunaita errors kwa Kiingereza. Kosa la kwanza ambalo linatokea, inaweza kutokea katika formula unazotumia, inaweza kuwa ni error la value. Ya pili ni kosa au error ya division by zero, yani ikatokea bahati mbaya ukagawanya kwa sifuri, yani uko unaandika formula yako lakini kumbe jibu la mwisho linakuja kwamba kama vile utakuwa kama kugawanya kwa sifuri. Kosa la tatu ni name. Hii ni syntax error au name error, inatokea baada ya kuwa na kosa fulani katika mpangilio wa formula. Nyingine ni reference error, yenyewe inatokana baada ya kuwa na missing column, yani katika kazi unafanya column unayoitumia haipo katika orodha au katika rank. Vile vile inaweza ikawa kosa la tano hii ambayo ni not available error, maana yake no match, kwamba kuna kosa fulani umelifanya au ipo nje au tuseme kwamba katika formula uliyoandika hicho kitu unachokiuliza hakipo, not available. Alafu na yeye vile ya num na vile vile ni ya null, lakini kwa leo sasa tutazungumzia haya matano. Basi tuendelee. Sehemu ya value, kwa mfano kama nafanya kazi ya hizi alama zako hapa. Sasa kwenye sehemu ya nafasi hapa kuna hii kosa ni value error. Bado hujaweka max, bado hujaweka alama pale au mwanafunzi ya kufanya, kwa hiyo inakuletea nini? Value error. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaongeza function moja inaitwa if error. If error. Kwa hiyo if error, kama kuna tatizo basi isilete hili tatizo bali ituletee kitu kingine. Kwa mfano hapa nitaongezea hapa, nitasema if error. Kwa hii yote kituletea tatizo, maana if error value, basi ilete value if error. Kwa hiyo labda niseme kama mwanafunzi hajafanya basi iweke x au iache wazi kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo tunafunga mbano yako tunaweka enter. Kwa hiyo itaonyesha kwamba kama nafasi ni x, au unaweza kusema kama huyu mwanafunzi kama hajafanya basi labda iache wazi, ikaweka wazi pale. Kwa hiyo if error iache wazi, if error iache wazi. Kwa hiyo ndio sehemu ya value. Ikikuletea kama kwa mfano kama hapa hawa wanafunzi hajafanya basi isilete value hii ile kosa la value, bali iache nini? Iache wazi. Kwa tunavuta kote huko mpaka mwisho mpaka pale. Kwa aliyefanya basi itaweka alama zake, ambayo hajafanya itaacha wazi. Kwa hiyo utachagua mwenyewe hapa kama uweke. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya value error. Tena kwa sehemu ya division error, yani ukitokea bahati mbaya nasema umezidisha, umegawanya kwa nini? Umegawanya kwa sifuri. Kwa mfano hapa huyu mwanafunzi hajafanya. Kwa hiyo hapa imekuja ile value error tumeshaiona kule mwanzoni, lakini hivi kwa sehemu ya wastani imekuja div error, yani division by zero. Unaweza kuangalia hata vipi inasema divide by zero error, kwamba hii error imetokana kwa sababu tumegawanya kwa nini? Tumegawanya kwa sifuri. Sasa hapa cha kufanya vile vile huwa tuna mtu kuongeza hiyo formula ya if error au ukatumia if function yote kwa ujumla, lakini hapa rahisi zaidi kutumia hiyo if error. Kwa tutaanza kwa moja kwa moja kuanzia hapa juu kwamba tuta double click pale if error hapa, if error iache wazi. Usibonyeza enter pale itakuletea wazi hii hapa ya. Kwa kama unaweka na formula yako, kama formula yako iko sahihi, unaweka tu hiyo sehemu ya if error ili isikuletee tena ma error error hayo au kitu gani. Na hata hapa unaona kwa mwanzoni, kwa hiyo sitairudia tena hii. Kwa hiyo ni sehemu ya division by zero. Kwa hivyo unaweza kutumia if function ile ya kawaida tuliyozoea, ukafanya hivi hapo, wasema if count toka hapo mpaka hapa, if count F4 mpaka J4 2 J4 is equal to 0, basi iache wazi, else ifanye haya mahesabu. Kwa hiyo unaweza kutumia vile njia hiyo ya aina hiyo. Tunaona na kwenye iache wazi hapa. Kwa hiyo kutumia ile ya if error au hiyo if ya kawaida. Kwa hiyo ni upande wa division by zero, yani namba kama hujaweka alama basi inakuwa kama vile imegawanywa kwa sifuri. Kwa ukitumia hii maana tayari yule ambaye hajafanya hahesabiwi kwenye hiyo orodha yetu. Itahesabiwa tu hao wengine waliofanya. Twende kwenye sehemu ya name. Hapa inasema name error. Tatizo yake nini? Inasema invalid name error, invalid name error. Kwa tatizo gani hapo? Tutaangalia hapa formula yetu hii ya if. Ukiweka herufi lazima uweke hivi fungua usemi double quotes. Kwa hapa inaonyesha kwamba hapa mwandishi ameruka kuweka hizi fungua usemi na funga usemi. Kwa ukiweka tu ile basi tayari inakuletea ni jibu ni sahihi. Hiyo ni sehemu ya name error. Kwa ukipata sehemu ya name error ujue kwamba kuna kosa fulani ulifanya, kuna makosa fulani kwenye nini, kwenye formula ambayo wewe kwa bahati mbaya umefanya nini, umeruka, yaani hujagundua hilo tatizo, ukaendelea tu mbele bila kujua kwamba umeweka double quotes, kiasi kwamba hiyo ndani ya formula hiyo inakuletea syntax error. Basi tuende kwenye reference error. Hapa nilikuwa nafanya kanuni ya VLOOKUP kwamba namtafuta mwanafunzi anaitwa Yona. Nataka nijue alama zake kwenye somo la hisabati, ana alama kiasi gani. Kwa hapa ukiangalia kwa mfano hapa itakwambia invalid cell reference error. Kwa cell reference error nimefanya kosa kwenye nini? Kwenye references. Kama kuna mtafuta mwanafunzi Yona na nikataka kuhitaji na nikataka kupata alama zake kwenye somo la hisabati, maana hii somo la hisabati lipo kwenye column ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Kwa hiyo nitakuwa hapo baada ya kuandika 21 hapo itakuwa niandike 6. Niandika tu 6 hapo tayari nakuletea ni pia 47 alama za mwanafunzi Yona kwenye somo la hisabati hii hapa. Hii hapa 47. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kuondoa error ya reference. Tena kwenye error ya not available. Not available. Kwa mfano hapa nilikuwa mimi nafanya hiyo ya VLOOKUP. Kwa huyu mwanafunzi Esau inasema hayupo kwenye orodha yangu. Kwa majina haya Esau hayupo. Kwa hiyo nitakuwa nitafuta jina la mwanafunzi ambaye yupo, ndio itaniletea jibu ambalo ni jibu ambalo ni sahihi. Kwa mfano ukiwa mwanafunzi ambaye yupo, kwa mfano hapa nani? Kelvin, au tena David. Hapa ndani weka David. Tayari atasema David kwenye hilo somo anapata nini? Anapata 44. Kwa not available itaonyesha katika mfumo huo. Na tuangalie kosa la mwisho hapa. Kwa mfano andika David bila kuweka double quotes kwenye hii formula VLOOKUP, na yenyewe itasema name error, kwamba kuna kosa kwenye upande wa nini? Upande wa jina. Kwa hiyo utakuwa urekebishe uweke hizo nini? Hizo double quotes, ndio itakuletea jibu nini? Jibu sahihi. Basi hayo ni baadhi ya makosa katika Microsoft Excel na jinsi ya kurekebisha wewe kama programa au kama mwandaaji wa program au mwandaaji wa kazi mbalimbali za Excel. Basi nitakuwa yatambue kwamba tunalo la kwanza value error, tunalo la div au division by zero, tunalo la name, tunalo la reference, tunalo la not available. Vile vile nafuta angalia sana hii ya num na hii ya nini ya null. Asante sana na karibu sana.